Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Open Online Media. Hii ni Tatu Kavu ya asubuhi ya leo Agosti 26, 2025. Mimi naitwa Erastus Andrew, lakini nipo hapa na Yohana Mashauri tukikuchagizia yote yanayohusu Tatu Kavu asubuhi ya leo. Habari ya asubuhi.
Salama, kwema?
Kwema kabisa, unaendeleaje?
Bwana, namshukuru Mungu na hapa nimeamka na tatu kavu. Zipo kavu tatu ambazo tumezikusanya. Kwa maana ya kavu ya kwanza itatoka gazeti la Uhuru, lakini kavu ya pili itatoka gazeti la Jamhuri na tatu ya mwisho, kavu ya mwisho itatoka gazeti la Nipashe.
Ndio.
Sasa tukianza na kavu ya kwanza, kurasa za mwanzo, inatoka gazeti la Uhuru, inasema kwamba ujumbe wa Rais Samia kwa wagombea CCM.
Sawa.
Ujumbe wa Rais Samia kwa wagombea CCM. Taarifa hii unaweza ukaipata kwa undani zaidi katika gazeti hili ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Lakini taarifa nyingine inasema kishindo cha mapokezi ya Dr. Migiro Dodoma. Habari hii ipo ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini taarifa nyingine inasema TRA yatekeleza agizo la Rais Samia. Kivipi? Unaweza ukajipatia nakala ya gazeti la Uhuru ili uweze kusoma taarifa hii kwa undani zaidi. Na tukienda kwenye kavu ya pili ya gazeti la Jamhuri inasema hatimaye wagombea upinzani hawa hapa.
Wako wapi?
Unaweza ukapata kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Jamhuri.
Sawa.
Lakini nasema katiba ACT Wazalendo ya mng'oa Mpina. Kumekucha huko.
Kumekucha.
Mpina huyu ni mgombea wa uraisi kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kivipi katiba imemng'oa? Chukua nakala yako ya gazeti la Jamhuri ili uweze kusoma taarifa hii katika ukurasa wa 7. Bwana, mimi ndo nahitimisha hivyo kwenye kavu ya pili kurasa za mwanzo.
Sawa, tuingie kavu ya tatu kurasa ya kwanza inasema hivi: vyama saba vya jinoa da viwanja vya Tanganyika Packers, Zakhem, Mwanza nako barabara kutopitika, baadhi ya vyama vya siasa vyalia ukata. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Diwani wa viti maalum atikisa alikotoweka mgombea CCM. Habari hiyo utaipata pia katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Nipashe.
Haya, twende kwenye kavu ya kwanza kurasa za mwisho. Inatoka gazeti la Uhuru ukweli daima. Inasema hizi ndio sababu za mabondia kuwa maskini baada ya kustafu. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Lakini Simba kurejea nchini, tunafahamu hawa jamaa wako nchini Misri. Kwa hiyo habari hii pia unaweza kuipata katika gazeti la Uhuru na ukweli daima. Lakini taarifa nyingine inasema Yanga kamili wiki ya wananchi. Wanajiandaa na tamasha lao la wananchi. Lakini tuende kwenye kavu ya pili kurasa za mwisho inasema tulishinda pamoja na tumefungwa pamoja. Na kwenye picha hapa wanaonekana mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Bwana, hivyo ndivyo tunahitimisha kwenye kavu ya pili kurasa za mwisho.
Haya, kavu ya tatu kurasa za mwisho inasema Maema ufundi wa Mamelodi mtauona Simba. Yanga Sports Club yatoa sababu kuivaa Bandari. Unaweza ukajipatia gazeti hili la Nipashe ili uweze kufahamu zaidi nini kimejiri.
Haya bwana, haya. Tuishie hapo.
Sisi bwana tunamaliza hivyo. Tukusii uendelee kufuatilia mitandao yetu. Hii ni Open Online Media, tunakukaribisha sana na endelea kufuatilia haya yote. Mimi naitwa Erastus Andrew, lakini pia hapa nilikuwa na Yohana Mashauri. Asante sana, uwe na siku njema.